Kundi la wafanyakazi wa kike wamesimama nje ya kiwanda cha nguo cha New Life Garments huko Matsapha, wakiwa wameshikilia barua zao za kuachishwa kazi kwa kufadhaika. Wanadai kuzungumza na mwajiri wao.
Ayikho inkampani lengcole njengale nkampani le.
Tumechoshwa na kutendewa hivi. Sisi ni binadamu, si mashine. Tunastahili kulipwa kwa haki na kuheshimiwa. Je, ni mwajiri gani ambaye hana heshima kwa wafanyikazi wake? Tunafanya kazi katika hali mbaya zaidi ya kiafya kwa masaa mengi na kwa fedha ndogo. Je, unaweza kuamini kwamba ni lazima tuchote maji kwa ndoo tunapotumia maliwato? Sio tu kwamba tunasafisha kila kitu bafuni kwa ndoo moja, tunafanya kazi kwa bidii na hatulipwi chochote.
Kiasi cha mauzo ya kila mwaka cha nguo kutoka Eswatini kinakadiriwa kuwa karibu dola milioni 20, na washirika wakuu wa biashara wa taifa hilo ni pamoja na Africa Kusini, Marekani na Uingereza. Lakini nyuma ya kung'ara kwa tasnia ya mitindo, ukweli wa kutisha unajitokeza. Wafanyakazi wanaoshona nguo hizo wanadai wafanyakazi katika mazingira yasiyo salama na machafu, wanalipwa chini ya kima cha chini cha mshahara, na wengi hufanya kazi zaidi ya masaa 12 kwa siku bila kupokea malipo ya saa za ziada. Mfanyakazi wa Fashion International Findile Dlamini ni mama asiye na mume na watoto watatu ambaye amefanya kazi katika tasnia ya nguo kwa miaka 19. Anasema mishahara hiyo midogo imeongezeka kidogo sana kwa miaka mingi. Anapata tabu kujipatia riziki na kupambana na maisha.
Sikulwile loko iminyaka njengoba ngisho.
Tumeelezea wasiwasi wetu kwa miaka mingi kuhusu suala la malipo duni.
Sicela ukuthi
Haijatusaidia kwa njia yoyote, badala yake tatizo linaongezeka. Tuna changamoto nyingi za kibinafsi, hatuwezi kuwapeleka watoto wetu shuleni. Tunachopata hakitoshi hata kuwapeleka watoto wetu katika shule ya sekondari au hata chuo kikuu. Tunafanya kazi tu ili kuweza kuwalipa wamiliki wa nyumba zetu kama wapangaji wao na usafiri wetu wenyewe kwenda kazini. Hilo ndilo jambo pekee tunaloweza kufanya. Baada ya hapo, hakuna kitu kilichobaki kwetu kulea familia zetu.
Akasakhona ukuthi angaya kuma-colleges nakuma-university.
Kumekuwa na maandamano na migomo kadhaa ya wafanyakazi wa nguo katika miaka michache iliyopita. Mwaka 2019 wafanyakazi wa nguo waligoma kwa karibu mwezi mmoja kudai mishahara ya juu na mazingira bora ya kazi. Mwaka 2021 kulikuwa na mgomo mwingine mkubwa wa wafanyakazi wa nguo ambao walitaka kukomeshwa kwa ubaguzi na unyanyasaji mahali pa kazi. Migomo hii imeonyesha dhamira ya wafanyakazi wa sekta ya nguo kupigania haki zao licha ya kukabiliwa na madai ya vitisho na vurugu kutoka kwa waajiri wao. Katika taifa dogo la Eswatini, maelfu ya wafanyakazi wa nguo wanataabika katika viwanda kwa saa nyingi na mishahara duni. Wanapata shida kupata riziki, wanaishi katika umasikini licha ya juhudi zao. Masaibu yao ni matokeo ya ufisadi na ukosefu wa udhibiti ambao umeruhusu makampuni kuwanyonya. Lakini wafanyakazi hawako peke yao katika vita vyao. Vyama vya wafanyakazi vinafanya kazi bila kuchoka kutetea haki zao na kuhakikisha kuwa sauti zao zinasikika.
We need a fair ground.
Tunahitaji usawa kufanya kazi. Tunahitaji kuundwa kwa jukwaa ambapo haki za mtu binafsi za uhuru wa kujumuika na majadiliano ya pamoja zitaheshimiwa na kuhakikisha kwamba zinaheshimiwa. Kwa hivyo tunaomba tuwe na ukaguzi wa pande tatu ndani ya Wizara ya Kazi. Wakaguzi ambao wanaunga mkono serikali wametuangusha kama wafanyakazi. Tutengeneze jukwaa ambalo wafanyakazi, waajiri watawakilishwa na serikali itawajibika katika kuhakikisha sheria zinafuatwa, kuwakilishwa, ili tusawazishe uwanja ili wafanyakazi wapate haki zao kikamilifu.
Wakati huo huo, tume ya usuluhishi CIMAC, taasisi ya serikali chini ya wizara ya kazi iliyopewa jukumu la kuboresha uhusiano mahali pa kazi kwa kuwezesha mawasiliano na kutatua migogoro kati ya wafanyakazi na waajiri, ina jukumu muhimu katika kudumisha haki mahali pa kazi kwa kutatua migogoro na kuhakikisha wanafuata sheria za kazi. Tume inapanga kuwa makini katika kuwashirikisha wadau ili kupunguza masuala haya kupitia mafunzo na semina. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC.